Na ile picha inaonyesha mtu bila shukrani. Uzoefu unaonyesha baada ya teknolojia kukua duniani na matumizi makubwa ya akili, wanadamu wamepoteza shukrani yao kwa Mungu, kwa sababu wanadhani kila matokeo walionayo ikiwemo semina hii, wengine wanasifia mchungaji, wengine wanasifia kiongozi wa idara, wengine wanasifia. Ni mara chache kabisa kwa mguso wa moyo kuona hii tumepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili bichwa hili kadiri unavyolijaza sifa linakuwa kubwa. Si tunao watu hapa wanadhani bila wao hatuwezi. Kwa hiyo bichwa hili unalinenepesha, unalivimbisha. Unaweza kuwa huko kwenye praise team unavimbisha bichwa, huko nyuma ya gitaa ya bass unavimbisha bichwa. Na ili uvimbishe bichwa ni rahisi tu. Watu wanapotamka mazuri yanayotokana na utendaji wako, unafanyaje? Unampa Mungu utukufu au unatikisa kichwa ukisema oh yes, mimi ni kiboko? Biblia inasema atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Anayetoa dhabihu ya shukrani ndiye anayemtukuza Bwana. Na kwa nia moja kabisa, wana Morogoro, kesho tunamshukuru Mungu kwa kutupa semina hii. Haleluya! Najua tu ungesema hii imepatikana katika mfululizo wetu na ungenitajia ni ya ngapi tangu umeanza mwaka, lakini ukweli utabaki ni Mungu amewapa. Haleluya! Kwa hiyo jiandae vizuri, na mimi nitaomba na zile bahasha ambazo ziko hapa, na tutakuwa tunamwabudu Mungu hapa wakati unapokea hizo bahasha, na wale watakaochelewa baadaye wakati unatoa sadaka tutawapa bahasha. Ninaomba zije wale walionazo chache tu, niombe nazo, halafu tukupe nafasi upokee. Ukisimama pale ulipo nitafurahi sana, na wakati mnasimama basi praise. Sikuwa nimewaambia muondoke, ila kwa sababu kulikuwa na shida ya vyombo. Tuombe. Simama tu kwa miguu yako kuheshimu Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa sababu wewe ni mwema sana. Umetupa semina hii, umetupa siku hizi 8, na leo ni siku ya pili, na tumekubali kesho kukushukuru. Na hivi ni moja ya vibebea ile sadaka yetu ya shukrani. Nami nimeweka mikono yangu juu ya bahasha hizi. Watoto wako watakapozipokea mkononi mwao, waonyeshe vile watakutukuza kwa shukrani yao. Katika jina la Yesu Kristo, ninakemea roho ya kujiinua na kuchukua nafasi ambayo haiwahusu ni ya kwako. Wewe Mungu umetupa kibali hiki, ni mkono wako, ni nguvu zako, ni msaada wako. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe umetenda makuu sana na tunakungoja kwa subira. Ni katika jina la Yesu Kristo, na watu watasema amen. Ninaomba wale wahudumu wachache ambao wameandaliwa, basi unaweza kuchukua sasa na kuwapatia watu, nikianza na mimi. Na hii tunayosimama ni madhabahu yako. Haijalishi historia, haijalishi kinachosikika, lakini hapa ni kwako na sisi ni watoto wako. Tuko hapa kusikia kile unachotaka kusema nasi tena. Maadamu umeiacha siku hii Haleluya. Nikukaribishe tena tukiwa siku ya pili hapa Mazimbu KKKT. Mungu ametupa kibali cha siku 8 hapa, na leo ni siku yetu ya pili. Kama una mtu karibu yako, mwambie karibu tena, leo siku ya pili ya semina. Wangapi ni mara yao ya kwanza wamekuja leo? Jana hatukuwa na wao. Wapigie makofi. Namuona pale kabisa Mr. and Mrs. Castro. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda, lakini pia tuwakaribishe wale ambao mnaungana na sisi kwa njia ya YouTube. Neema ya Mungu haina umbali na Mungu atasema na wewe kule uliko. Jiunganishe na madhabahu hii hapa KKKT Mazimbu Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo Mungu ametupa katika siku hizi 8 lina kichwa cha somo kinachosema mambo ya kuzingatia unapopita kwenye nyakati ngumu. Mambo ya kuzingatia unapopita kwenye nyakati ngumu. Nilikuwa nakumbuka leo, mwaka jana ama mwishoni mwa mwaka ama mwanzoni, nilifundisha somo ambalo niliona kwenye notes zangu linataka kukaribiana kabisa na hili. Nilikuwa ninasema ifahamu misingi ya kukuvusha unapopita kwenye nyakati ngumu. Lakini hapa tunaangalia mambo ya kuzingatia mtu anapopita kwenye nyakati ngumu. Na kitabu ambacho tunatokea kukitazama ni Matendo ya Mitume sura ya 12, na pale tunaangalia mistari 17 tukianza na ule wa kwanza. Jana tulisoma hapo na pengine leo hatutarudia, lakini nitakwambia tu kwa sama yale ambayo tuliyatizama jana. Jana wakati tulianza, nilikwambia kwenye semina hii na somo hili ambalo Mungu anatupa, ukiangalia title yake ni kama halina mambo yanayokufurahisha, lakini kwa sababu Mungu ametupa hili na kwa sababu haya mambo yapo katikati yetu hayaepukiki, msukumo ninaosikia ndani yangu, tutalitazama somo hili polepole na kuna watu wengi sana watavuka. Sema amen. Nasema hivi, kuna watu wengi sana watavuka. Unaweza usiwaone humu ndani, lakini inawezekana wewe ukivuka ni chachu ya maelfu ambao hawako hapa. Jana nilisema kwa kawaida mwanadamu hapendi kupita kwenye nyakati ngumu, japokuwa ni kweli kabisa anajikuta anaangukia kwenye vipindi hivyo au kwenye nyakati hizo ngumu. Walio wengi duniani wanajua walikuja duniani kula bata. Wanashangaa sana wanapoona mambo ni tofauti. Ukiwauliza wale wanaochelewa kuolewa na kuoa, kimoja wanachokichunguza kwa uhakika huko wanakoenda, kuna bata za kutosha, kuna uzuri. Kwa hiyo wakigundua kuna changamoto, wanasema mimi sioe, mimi siolewi, kwa sababu ni wanafikiria, na ni kitu kizuri kula bata. Lakini kwa bahati mbaya sana, jana nilikwambia Mungu alipomuumba mwanadamu mambo yalikuwa tofauti. Alikuumba na amekuleta duniani uje utatue jambo fulani linalosubiri wewe tu, uje utatue changamoto fulani iliyowasumbua Wachaga kwa miaka, iliyosumbua watu kijijini kwenu kwa miaka, Ulisubiriwa wewe uzaliwe ili wewe uje utatue hiyo changamoto, uje utafsiri hiyo ndoto, uje ufanyike baraka, uje ufanyike njia. Kwa hiyo kufikiri kwamba umekuja duniani kula bata ni makosa makubwa sana. Japokuwa bata huwa zinatokea wakati unaendelea kutatua hizo changamoto. Kwa msije mkanuna kwamba hapa hakuna bata kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikwambia jana kwamba shida ni tafsiri ulionayo juu ya nyakati ngumu, na nikakupa maana kadhaa ya neno hili nyakati ngumu. Nilikupa maana ya kwanza kwamba nyakati ngumu ni kipindi ambacho mtu anakutana nacho ambacho kwake huyo mtu ni kama janga, ni kipindi ambacho hafurahii, ni kipindi ambacho hasikii amani, anakutana na mambo ambayo hakuyatarajia. Na nikakwambia kwa nini ni kipindi, kwa sababu tu Mungu ni kweli anataka uende Kanaani, lakini katikati ya Kanaani na Misri kuna jangwa. Kwa hiyo hakuna namna utafika Kanaani bila kupita jangwani. Yuko njia panda kilimani. Na nikakupa kitabu cha Ayubu sura ya kwanza 21. Lakini tafsiri ya tatu nilikwambia nyakati ngumu ni njia ya Mungu kuongea na watu wake. Hiyo ni tafsiri nilionayo mimi, haizuii zile tafsiri ambazo nazo. Nikakwambia nyakati ngumu ni njia au ni kipindi ambacho Mungu anakitumia kuongea na watu wake, hasa pale anapoandaa watu wake kwa kazi maalum. Anatumia nyakati ngumu kuwaandaa. Na tukaangalia mambo kadha wa kadha, mifano michache, na baadaye tukaomba. Na mimi ninakwepa tusikae huko, na kitu kimoja ambacho nimekwepa kukitafsiri hapo kwa undani ni neno nyakati. Lakini ngoja tu niseme kidogo, kwa sababu nyakati yenyewe tukianza kuitafsiri, nyakati na majira ni somo ambalo linahitaji siku zingine 8 na huwezi kulimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Labda tu nikupe dondoo kwamba kati ya wewe na nyakati kipi kilitangulia kuumbwa kwa ufahamu wako? Kati ya wewe na nyakati mkubwa nani? Kati ya nyakati na wewe kipi kiliumbiwa mwenzake? Bwana Yesu asifiwe. Kati ya nyakati na wewe kipi kiliumbiwa mwenzake? Nyakati ziliumbiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya wewe na nyakati yupi anaweza kuondoka kuacha mwenzake? Kati ya nyakati na wewe nani anaweza kubadilika? Kati ya nyakati na wewe nani anatakiwa kumsoma mwenzake? Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo unasikiaga mtu anasema kwamba yaani mimi nashangaa sijaolewa, umri wangu sasa umepita. Lakini inawezekana Mungu kwenye majira yake, kwenye nyakati yake ya kuolewa, ndio kwanza alikuwa anakula bata. Anaona kifua chake kiko saa 6, anasema wacha niwanyooshe kwanza. Anapishana na majira, anakuja kusaka mume nje ya nyakati. Na nyakati ni kama umeme, utakuadhibu hata kama hujasoma mambo ya TANESCO. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyakati ziliumbwa kwanza, na Mungu anaheshimu nyakati kuliko wewe. Ndio kitu Vibaya sana. Pamoja na mateso yote ya Wayahudi kule Misri, kilichokuwa kimemshikilia Mungu asiwaondoe ni nyakati. Si mnajua? Biblia inasema hata nyakati zilipotimia, Mungu ndio akakumbuka. Hao wanalia wako Misri, lakini anakumbuka nyakati zipi? Alisema aliziamuru nyakati, aliamuru miaka 400. Hata angetokea nabii mkuu aseme natabiri vitarudi, nyakati zinasema muda bado. Kwa hiyo unaweza ukaona somo la nyakati, majira na nyakati linahitaji muda mrefu sana, na kuna watu wengi sana wamekwama kwenye kitu cha nyakati na majira, kwa sababu wewe ulipozaliwa Mungu alipima muda wa kuwepo kwako na akauweka kwenye nyakati, akauweka kwenye majira. Kwa hiyo ni wewe kutembea kwenye nyakati za Mungu ama nje ya nyakati za Mungu. Safari ni ile ile, meli ni ile ile. Ukienda Tarshishi hakuna mawimbi, ukienda Tarshishi kuna mawimbi, ukienda Ninawi hakuna mawimbi. Yesu asifiwe. Lakini sasa tusiende huko. Leo siku ya pili hii, nataka polepole tuanze kuangalia sasa mambo ya kuzingatia. Yako mengi sana, hofu yangu tunaweza tusifike. Mambo ya kuzingatia unapopita kwenye nyakati ngumu, kuna mambo yapi wewe unatakiwa uzingatie, ambayo ndio sababu ya sisi kuwa na ujumbe huu hapa Mazimbu. Jambo la kwanza la kuzingatia, jenga ufahamu. Jenga ufahamu. Mimi sijakwambia ujengewe, jenga ufahamu. Ni kwa sababu gani unapita kwenye nyakati ngumu? Nasema hivi, jenga ufahamu. Jenga ufahamu, ujue ni kwa sababu gani unapita kwenye nyakati ngumu. Inaweza kuwa anayepita kwenye nyakati ngumu ni wewe, au ni familia, au ni nchi yako, au ni kanisa, au ni kwenye idara unapofanyia kazi, au ni biashara yako, au ni afya yako. Popote pale unapoona unapita kwenye nyakati ngumu, kabla hujachukua hatua ya kukemea, ya kwenda kwa nabii, ya kwenda kupaka ama kupakwa mafuta, cha kwanza ninachosema na wewe kwa unyenyekevu sana, jenga ufahamu wako. Jua ni kwa sababu gani wewe pita kwenye hizo nyakati. Na kwa bahati mbaya sana hilo watu wengi hawataki. Ni kweli kabisa Mungu anaweza kuruhusu mtoto wako afe. Kweli sio kweli? Kufiwa na mtoto ni jambo jema? Ni kweli kabisa Mungu anaweza kufunga tumbo la mwanandoa. Kweli sio kweli? Hamsomi kwenye Biblia hiyo? Ni kweli kabisa Mungu anaweza akakufilisi. Kweli sio kweli? Hamsomi kitabu cha Ayubu? Sasa wewe unayenisikiliza hapa, kabla hujafanya kile unachofanyaga leo, nakwambia shtuka. Ukipita kwenye nyakati ngumu, jambo la kwanza la kuzingatia, jenga ufahamu wako juu ya kitu gani? Sababu. Kwa nini unapita kwenye nyakati ngumu unayopitia? Mimi hapa jioni ya leo Naona kwa muda huu tutaishia pointi hii, lakini nimekuwekea sababu ambazo zitakuchochea kuangalia, kukusaidia kufuatilia, na hizo sababu nimekuwekea na mifano ya maandiko. Sababu ya kwanza tunaipata kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11. Kutoka sura ya 2, Kutoka sura ya 2. Sababu ya kwanza, mimi nimekuwekea sababu chache ambazo zinaweza kukusaidia na wewe ukaanza kufuatilia kwamba watoto wako wamechelewa kuolewa, kwamba hupati kazi, kwamba unaanza biashara inakwama, kwamba kuna kipindi fulani unapita nacho na umejaribu kulia na kulia na kulia, lakini leo nataka nikwambie, jenga ufahamu, jua sababu. Sasa mimi nimekuwekea sababu chache, nimekuwekea sababu chache, sababu chache Kutoka 2, Kutoka 2, na hapo nikusomee ule mstari wa 11. Kwanza nisome mstari wa 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmoja wapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huku, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili kama kawaida yake, natazama watu wawili Waebrania walikuwa wanapigana. Akamwambia yule aliye mdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao akapata habari, akataka kumuua Musa. Lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midian, akaketi karibu na kisima. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kwanza ya mtu kupita kwenye nyakati ngumu, Mungu anamwandaa huyu mtu. Hebu sema, Mungu ananiandaa. Hii ndio ajabu sana. Mungu anatumia nyakati ngumu kumwandaa mtu. Profesa, njoo huku tukutane jangwani huku, tukutane kwenye kansa huku, tukutane kwenye korona huku. Ulimwengu njoo, njoo. Kuna mahali Mungu anahitaji watu, anataka kuwatengeneza, anataka kuwafinyanga. Mwambie jirani yako, naitwa wapi na Bwana? Bwana anakuita uende wapi? Kuna mahali anataka kukutengeneza. Mungu hutumia nyakati ngumu kumwandaa mtu. Kuna wengine msingefukuzwa kwenu, leo hii msingekuwa na utajiri mlionao, msingefukuzwa. Yaani ulifukuzwa, toka hapo wewe, akili ndio zikakurudia kichwani, ukaanza kubeba mkaa, ukaanza kutembeza vitumbua, ukaanza kufanya hivi, akili ndio zimerudi saa hii mpaka una mafanikio ulionayo. Pigia makofi ile nyakati ngumu, ile ilikuandaa, ile ilikutengeneza, ile ilikufanya uwe ulivyo leo.
Usingepata hiyo PhD mpaka umepitishwa kwenye ule msuguano. Musa, zile nyakati ngumu zilimwandaa na Mungu alizitumia kumwandaa. Haleluya, haleluya. Hauwezi kuwa mtu mkubwa kwa kuandaliwa na watu. Lazima Mungu akuhakikishe. TBS za mbinguni zikugonge muhuri, ziseme huyu naam amestahili kwa kazi hii. Lakini sababu ya pili ambayo mtu anaweza kupita kwenye nyakati ngumu, sababu ya pili au jambo la pili au sababu ya pili ambayo inaweza ikasababisha mtu akapita kwenye nyakati ngumu, katika hizo sababu chache nilizonazo, Mungu anisaidie niseme tano ambazo niko nazo hapa. Mungu anataka kukutofautisha na wengine, na anapotaka kukutofautisha anatumia nyakati ngumu. Anatumia nyakati ngumu, anataka kukutofautisha na wengine. Na anafanyaje anapotaka kutofautisha na wengine? Anatumia nyakati ngumu. Mifano kwenye Biblia ni mingi sana, mimi nimechagua michache, nimechagua michache tu. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 10. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 10. Sababu ya pili inayoweza kuruhusu nyakati ngumu kwa mtu, Mungu. Hapo sijataja shetani, bado zitakuja hizo kama nitapata nafasi kesho. Mungu anatumia nyakati ngumu kukutofautisha na wengine. Samueli wa kwanza sura ya 10 na pale tusome mstari wa 6. Biblia inasema, na Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Nani anayegeuzwa huyu? Huyu ni Sauli, mtu ambaye anasifiwa katika taifa la Israeli. Biblia inataja Sauli amezaliwa na baba mwenye nguvu mno, na Biblia inasema kutoka mabegani hapa kwenda juu ni mtu aliyejaa vizuri, mrefu kuliko Wayahudi wote. Alionekana angefaa wakati wanapotafuta mfalme, na anaeleza kwa wazi kabisa kwamba huyu mtu, na hata mtumishi wa Mungu ameonyeshwa Samueli kwamba kuna mtu anakuja, lakini huyu mtu yuko kwao, atakujaje? Mungu anatengeneza nyakati ngumu. Punda. Hivi unajua ukiongelea punda unaongelea V8 ya karne ya 21. Punda wamepotea. Bwana asifiwe. Huo ni usafiri wanatumia wafalme. Kama leo tunazungumzia gari zenye hadhi ya ikulu, punda. Wewe ukisoma punda sasa hivi unafikiria ni ile nyama ya Dodoma. Punda wamepotea, ni kitu cha thamani wakati huo, kinasababisha familia haina amani. Bwana, nenda katafute punda, katafute punda. Ni nyakati ngumu kwenye familia. Anatembea, anatembea, anahangaika, anatafuta punda. Kumbe kwenye nyakati ngumu hizo hizo Mungu kumbe anataka kumtofautisha. Anakutana na Samueli, anamwambia sio swala la punda, hapa kuna swala lingine. Pita hapo ukutane na watu wanaotabiri, na roho yako itageuzwa na wewe utakuwa mtu mwingine. Wakati mwingine unapopita kwenye nyakati ngumu, Mungu anakufinyanga uwe mtu mwingine, sio yule katili tena, sio yule mwenye kiburi tena, sio yule jeuri tena, sio yule anayeingia cheo tena. Umepita mahali umelainishwa, unaweza kufagia kanisa ukapiga deki. Kwa nini umelainika? Mwangalie jirani yako, amelainika au anahitaji nyakati ngumu zingine? Mungu anatumia nyakati ngumu kukulainisha, maana kuna watu hawalainikaji.
Kuna shamba letu la miti huko la kanisa. Sasa nilipokutana naye, Nikaona mkononi anachuruzika damu. Kumbe hiyo ni siku yake ya kutoa damu yake kama sadaka. Kwa mkono mmoja ameshika ile fimbo ya kimbui na mkono mwingine anatoa damu. Kwa hiyo nikamsimamia njiani hivi. Na kwa sababu wao hawapishi kila upande, kuna upande maalum. Kwa akienda huko mimi namzuia, akienda huko tukasimama tukasalimia, nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Stori zikaanzia hapo. Baadaye nikamshika mkono, tatizo nini? Kuja kufungua mkono, ana kisu kidogo kidogo kiko mle. Kwa hiyo akishika hivi kinazama na damu inatoka. Naambia hii ni nini? Anasema mimi bwana, sio mimi ndugu yangu. Shetani, mashetani, miungu inataka damu. Wewe unaniharibia ibada hapa. Akaniambia najitoa kama alivyojitoa Yesu. Kwa sababu kajua sasa mimi ni mtu wa Mungu. Niambia si kama tu alivyojitoa Yesu, anachuruzika damu. Kwa nini nakwambia hivi? Kama hata miungu ikitaka mtu ashike vya kwake inaleta baraka kwanza, mbilinge mbilinge. Mimi nimekaa na waganga kadhaa, nimefanya interview nao, hakuna mganga anataka kuwa mganga. Wengi mnapataga hayo maroho kama sehemu ya tiba. Anapata kiwewe si kiwewe, kichaa si kichaa, alafu anamwambia hii ni miungu inataka uwe kiti, ukipokea utakuwa mzuri. Siku moja niko Dar es Salaam pale Kitunda, nimekutana na mwanajeshi aliyekimbia jeshini, majini ya ukoo ya uganga yamemtoa jeshini, kavua gwanda, kombati, kaenda pale anawejema, anataka uganga wa familia. Hakuna cha mitutu, hakuna cha nini. Hakuna mtu mwenye hiari angependa kuwa mtumishi wa mapepo. Usifikirie ni jambo rahisi. Wenzako wanakula nyama ya kuku ilivyo nzuri, wewe unatafuna ya mtu. Sio kitu chepesi. Haleluya. Anapokutafuta anaweza kuruhusu nyakati ngumu ili akupate. Akili ya baba yake na Sauli na akili ya Sauli, hata ungebishana nao mpaka asubuhi, waambie hao punda hawajapotea, Mungu ndio kawapoteza, wasingeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anamsubiri huyu Sauli ataenda lini kwa Samueli? Fukuza hao punda. Nyie punda si mnanisikia mimi si ndio Mungu wewe. Huyo si anawafuga tu kwa muda, torokeni punda hao. Inawezekana mchungaji kapigwa, inawezekana hapo ugomvi umetokea, lakini Mungu kaondoa punda ili mtu mmoja akutane na Samueli. Sema amina, amina, amina. Inawezekana kuna kitu unatafuta, lakini kumbe wewe ndio unayetafutwa, sio hicho unachotafuta. Kimeondoka kwako ili wewe ukutane na Yesu. Kimeondoka kwako ili wewe ukutane na Mungu. Sauli alijua yeye anatafuta punda, kumbe mbinguni wanatafuta Sauli. Kuna watu wengine wanatafutwa na magonjwa yameruhusiwa kwao, hali ngumu imeruhusiwa kwao, ni wao ndio wanatafutwa, wao ndio wanatafutwa warudi kwa Bwana, wakutane na majukumu walioitiwa hapa duniani. Kwa lugha rahisi hawaelewi, mchungaji akiwaita hawaelewi, mpaka punda wapotee. Inawezekana punda wako amepotea na Mungu karuhusu apotee ili wewe ukutane na Samueli, uwe anointed kwa kazi ya Bwana. Ungempigia Yesu makofi kama unanielewa. Sema natafutwa. Unatafutwa. Mungu anakusubiri uombe hata wiki moja hapa. Ukiomba wiki moja ushatoroka. Mungu anajiuliza nitamrudishaje hapa? Ulikuwa unaombea mchungaji anasikia maono. Kila wakati ukipiga magoti anasikia maono. Ghafla umeondoka, unafikiri Mungu anafurahia? Hivi we mwanao akiondoka nyumbani utafanyaje? Unaita hata polisi wakamlete. Ni nyakati ngumu sana mwanao kukutana na polisi, lakini kwako wewe ni furaha arudi nyumbani. Kwa hiyo Mungu haogopi kukutumia nyakati ngumu zikurejeshe nyumbani. Na wengine ndio hawaelewi, badala arudi nyumbani aulize ni sababu gani anapita kwenye nyakati ngumu, anaanza kulaumu baba yangu, mama yangu, babu, Tanzania. Uliza ni kwa nini unapita Inawezekana anayetafutwa ni wewe. Sema amina, amina. Sababu ya nne, muda huu sio una shida gani? Sababu ya nne, Mungu anatumia nyakati ngumu kukutambulisha. Hivi unanisikia ninachosema? Mungu anatumia hiyo ni sababu, nakwambia sababu. Kwa nini nakwambia sababu? Kwa sababu tuko kwenye ile jambo la kwanza la kuzingatia lile kwamba jenga ufahamu ni kwa sababu gani unapita kwenye hizo nyakati ngumu. Kabla hujalaumu wewe au familia au nchi au kanisa, jenga ufahamu ni kwa nini unapita kwenye hiyo nyakati. Nadhani tuko kwenye sababu ya nne katika zile ambazo nimekuwekea. Mungu hutumia nyakati ngumu kukutambulisha. Soma Samueli huyo huyo 17, kwa sababu ya muda kasome tu kule nyumbani, nitakuelezea. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45. Utakutana hiyo sura nzima, utakutana na maelezo juu ya vita. Na huo mstari wa 45 na kuendelea utakutana na mashangilizi ya Waisraeli, wanamshangilia Daudi, mtu ambaye aliwekewa mafuta akiwa porini miaka mingi imepita, ametiwa mafuta, yeye ni mfalme halali badala ya Sauli. Wakati anawekewa mafuta bado Sauli yuko kwenye kiti, hakuna hata mtu mmoja anayemfahamu. Na amewekewa mafuta kuwa mfalme, lakini anarudi kuchunga kondoo. Hata wenzake wakiitwa vitani, yeye hakumbukwi kwa sababu hajulikani. Naongea na wewe ambaye una kitu kizuri na watu hawakujui, familia haikujui, hata hawakupi nafasi ujieleze, wizarani huko hawakuelewi, lakini una kitu kizuri. Usife moyo, yako majira ya Bwana kitatambulishwa. Mungu ndiye anayetengeneza pointi ya wewe kutambulishwa. Ninaongea na wewe ambaye una jambo umebeba, inawezekana ni la uchumi, inawezekana lingesaidia taifa, lakini watu hawakuelewi. Sasa ameongea nani? Kipakacha yeye nani katika dayosisi? Achana na majira ya Mungu yakifika atakutambulisha. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Na wengine ndio hapo wanakataga tamaa kwamba sasa mimi nitaongea wapi? Kanisani sipewi nafasi, kwenye ukoo sipewi nafasi, mimi sio mzee wa kanisa. Aliye na cha Mungu hata kama sio mzee wa kanisa, Mungu ndiye anayetengeneza majira, lakini bahati mbaya anaruhusu nyakati ngumu ili kukutambulisha. Ilikuwa lazima aje mwanadamu anayeitwa Goliati, kwanza azaliwe, anyonyeshwe, apelekwe jeshini, aandaliwe, kushonwe manguo ya kutisha, avishwe, kwa sababu kinachomtambulisha Daudi sio kitu cha kawaida. Sema amina. Wakati huo Daudi yuko kwenye nyakati ngumu na simba na dubu, anapasha kwa ajili ya Goliati, anatokea kama muujiza vitani, anapeleka mikate, kumbe ile mikate inabeba, amepeleka uzima kwa taifa. Watakutuma upeleke kingine na utaenda kutoa majibu kwenye hiyo ofisi. Sema amina, amina. Wewe usijidharau. Zile nyakati ngumu, ndugu zake wamekimbia siku 40. Yeye anafika vitani, anauliza nini kinaendelea hapa? Anaambia kuna jitu linatisha. Anawauliza limetahiriwa? Bado. Sema linatishaje kama halijatahiriwa? Bwana asifiwe. Kijana anasema hamna shida, anamkumuta Goliati. Zile nyakati ngumu zinamtambulisha Daudi. Wako wapi mashujaa ambao kwao nyakati ngumu ni daraja la kuinukia, kwao nyakati ngumu ni daraja la kujulikana, kwao nyakati ngumu zinawapublish kimataifa kwamba sasa tuna mtu Morogoro? Piga makofi kwa Bwana. Na hii haitaki watu laini laini, maana kuna wengine hapa kofi moja tu ya mume, narudi kwetu. Siongelei wewe, naongelea watu majasiri.
Kupandisha, hutumia nyakati ngumu kukuinua. Sema amina, amina. Piga makofi kwa huyu Bwana. Umemchukia Mungu bure. Mimi mbona hawanipendi? Inapasa wasikupende ili Mungu akutambulishe. Siku moja wenyewe waje waseme, lakini hatukumpendaga huyu, yaani sijui nini kimetokea. Bwana amekutambulisha. Sema amina. Sababu ya tano kwa haraka haraka, na ina vitu vingi pale. Sababu ya tano, Mungu anatumia nyakati ngumu kuthibitisha kwamba unampenda. Hapo tutatulia kidogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumia nyakati ngumu kuthibitisha kwamba Yona, mzee Kipakacha, sijui mama nani ananipenda. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza unakutana na kitu cha ajabu sana. Mtoto yule yule aliyepatikana kwa muujiza, kwa kusubiriwa, kwa kulia, kwa ahadi nyingi, aliyewapitisha watu kwenye vipindi mbalimbali vya kutisha, halafu Mungu anasema huyu huyu namtaka awe sadaka, sio akakae hekaluni, chinjeni. Kuna nyakati ngumu kama hiyo. Mungu, wewe tu Mungu akikwambia ile nyumba yako ile, si mko hapa mna magari mpaka mengine yamepaki. Mungu tu akikwambia mletee mchungaji, unasema la usharika, mletee mchungaji liwe lake, la usharika ndio nini? La usharika au hii mchungaji una gari ngapi rafiki yangu? Haiwezekani bana. Nyie waumini mko serious? Unakuta labda mmempa pikipiki, mara wameita wewe boda boda wewe, mpaka aje ageuke, mimi mchungaji leo hii. Halafu nyie mnaleta funguo tubariki, nimenunua sasa hivi nini sijui. Tusitaniane jamani. Hiyo si ya mtu mmoja. Watu wanaoga gari itakuwa kupeleka kwa mtumishi wa Bwana. Na hiyo hata msijipigie makofi. Haleluya. Wakati ngumu kuthibitisha upendo. Mungu anamwambia Ibrahim, anasema mimi hapa, chukua mtoto unayempenda Isaka wa pekee, peleka kachinje. Anasema nao Isaka, twende, beba kuni mwenyewe. Inawezekana hata mzigo siku ile alimwekea mkubwa, maana harudi. Sema umchoshe choshe, nitakapomshika asinisumbue. Beba mzigo huu utakuchoma, twende. Anaenda mpaka madhabahuni, funga, weka juu ya madhabahu, nyanyua kisu. Mungu anasema basi, leo nimejua kuwa wanipenda. Haleluya! Kwa sababu nimesema Mungu hutumia nyakati ngumu kuthibitisha upendo ulionao kwake. Nikikuacha hivi utanielewa. Upendo wenyewe unaozungumzia hapo kwenye Biblia humu kuna penda nne. Hebu sema penda nne. Kwa nitakwambia ili ujue na utajua leo kama unampenda Mungu au wewe unatudanganya. Kuna penda nne siku hizi. Penda ya kwanza ni ile penda ya Mungu inaitwa agape. Japokuwa hiyo penda ya kwanza agape, hiyo agape love ambayo tunaisoma kwenye Injili ya Yohana nafikiri sura ya 3 mstari wa 16, na huo mstari kila mtu anaujua, si ndio? Tusomeni tu 1 2 3, haya tusome. Kumbe kipaimara mmepata.
Haleluya. Huo ni upendo wa Mungu. Anatupenda tu. Wachawi anawapenda. Analeta jua, wengine wanasema haleluya Bwana, wengine wanaanika tunguli kwenye jua hilo hilo. Anatoa oxygen, sisi tunapumua hivi tunahubiri, wengine wako samaki samaki. Kwa oxygen hii wanasema tutoke vipi na nini, wanaruka majoka kwa pumzi hii. Wengine wanateka magari kwa pumzi hii. Lakini huo ni upendo, kwa sababu bila agape ya Mungu ulimwengu haupo. Ametupenda tu. Na kwa bahati nzuri sana mahubiri ya upendo yakiishia agape hayajaeleweka. Na kwenye upendo huu, huu ni upendo wa Mungu, sio wetu. Kwa nini? Kwa sababu hata Mungu kwenye upendo wa agape huu alimtuma mtoto wake. Ukisoma Warumi 5:8 inasema tulipokuwa tungali wenye dhambi, Yesu alikufa msalabani. Alitufia kwa sababu ya ule upendo. Yaani ametangaza msamaha hata na wewe ambaye bado uko kanisani na dhambi yako, lakini Yesu amekufia pale msalabani. Piga makofi mazuri kwa huyu Bwana. Ametupenda tu. Yaani huo ni I love you bila nukta, hakuna sababu. Penda ya bure kabisa. Bwana asifiwe. Ametupenda tu. Hiyo inaitwa agape. Na nyingine ile ya pili ni upendo wa kindugu. Yaani kuna mtu unampenda hata kama, yaani sasa ni ndugu yako, hata kama jambazi, ukisikia limeiba, wamechinja mguu mmoja, wametoa, liko hospitali ya mkoa, na wewe ndio umenena kwa lugha kwenye semina, asubuhi unapeleka chai, utafanyaje na ni ndugu yako? Upendo wa kindugu. Jinsi kweli, lakini halijafariki. Likifa pamoja lilikuwa limeiba, utaomba ruhusa kazini, unaenda kuzika kule Kishumuni. Lakini kwa jambazi chawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo huu hapa wa agape, huu ni upendo wa Mungu kwetu. Ametupenda, ametupenda tu, katupenda, katupenda tu. Upendo wa pili, upendo wa tatu ni ule ambao tunausoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14:21. 21 ukienda mpaka na 3 hapo, ngoja nisome hapo. Upendo wa pili. Mungu anatumia nyakati ngumu kuthibitisha kwamba unampenda au la. 14:21 Biblia inasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kufanyaje? Na kujidhihirisha kwake. Kwa maneno haya Yesu ajidhihirishi kwa kila mtu, kwa wale wanaompenda. Wakati mnataka Yesu ajidhihirishe kwenu, mnampenda? Alimpima Ibrahim kwa sadaka, kwa kumtoa mwanae wa pekee, akajua huyu ananipenda. Huu upendo huu sio upendo tu pamoja na masharti. Huu upendo una masharti. Na ndio maana ukisoma ile Methali 8:17 anasema, na wapenda wale wafanyao nini? Wanipendao. Huo tena ni wa kila mtu. Na ninawaambia yule unayempenda utatumia muda wako mwingi na yeye, utatumia fedha yako na yeye. Na saa hii ukiona kanisa halijajaa, watu hawajapenda Mungu vile inavyotakiwa wapende. Kuna vitu wanavipenda sana na wako kwenye hivyo saa hii. Wengine wamependa sana Manchester City, wengine wamependa sana Everton. Wataenda usiku hata ndoa ivunjike, yeye anaangalia Man U. Wamependa sana Simba na Yanga, hata kwe kuna nini, anamwambia mchungaji, anaaga kabisa, mchungaji, bahati mbaya leo usinipange, maana leo ni Simba na huu upendo kwenye Kigiriki huu watatu huu unaitwa
Mtoto wake na Mungu. Ibrahim anachagua nani? Anachagua kupenda Mungu, anachagua kupenda mtoto wake. Ibrahim anasema nilikuamini Bwana, ukichukua Isaka hata kwenye mawe unaweza ukainua mwingine, ukichukua gari yangu hata kwenye mawe unaweza ukainua nyingine, ukichukua nyumba yangu hata huko unaweza ukainua nyingine. Kuna watu wengine hapa mnapenda biashara zenu, na ndio maana ukisikia duka limeungua moto na wewe unaungua moyo. Yaani unasikia duka limeungua moto na wewe huko uliko tunaona umeungua moyo. Na kufa. Kuna watu mnapenda gari zenu, ukisikia gari imegongwa pa, na wewe unagonga moyo huko pa, unaparalyze. Kumpenda Mungu na gharama. Na watu wengine hawaonagi baraka za Mungu kwa sababu kila wanachofanya wananung'unika. Kama Mazimbu praise team hamnywi chai, pendeni Mungu itakuja. Sio agenda ya msingi. Mbona chai hamna? Mbona chai hamna? Hamjajia chai hayo, hamjajia chai hapa. Mmejia Mungu, na Mungu akishuka uwepo wake ni zaidi ya chai na maandazi. Hivi kuna maana gani ile kusifu nyuma ya mic huko nawaza chai na maandazi? Bwana tawala chai na maandazi. Yaani hata Mungu ashuki chai na maandazi. Bwana akishuka anajua unayoyahitaji, anajua vile atawainua. Kwanza ufalme wa Bwana, tena Mungu kwanza. Nasema Mungu kwanza. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Unajua wakati mwingine Mungu anataka aone, pamoja na kuwa umefilisika unampenda, pamoja na kuwa unaumwa unampenda, pamoja na kuwa una shida unampenda, pamoja na kuwa watoto wako hawajaenda shule unampenda, pamoja anataka umpende, ina gharama. Ndio hapo Mungu haongei kawaida. Hata Yesu alienda kwa Petro akamuuliza, nataka ujitofautishe. Petro akaitika naam. Petro kama mchungaji amekutwa na wachungaji wenzake kwenye mkutano wa halmashauri ya dayosisi, sasa anauliza, wewe Kipakacha, unanipenda kuliko nani sasa? Kuliko wachungaji wote? Alafu anajibu ndio. Anasema hujajibu, sijakuelewa. Lisha kondoo zangu. Huu upendo una wajibu. Sema upendo huu una wajibu. Huu sio wa kurelax, kuna kitu unafanya. Haleluya. Yesu ni kama haelewi, anamuuliza tena, mzee Kipakacha, unanipenda kuliko wote? Anataka aone huyu mzee yuko tofauti. Wakati wenzake wamelala, yeye anasifu, analala madhabahuni, anasema Yesu, hawa watu ulionipa nitawapeleka wapi? Je, nitafika na wangapi mbinguni? Akimtizama hivi, anaona ni mchungaji, ana kola sawa, ana joo sawa, anafuata majira ya kanisa sawa, lakini ananipenda kuliko wote. Penda Mungu kuliko mwingine. Mwambie jirani yako, napenda Yesu kuliko wewe. Mwambie napenda Yesu kuliko wewe. Napenda Yesu kuliko wewe. Penda Yesu kwa viwango. Hapa tunazungumzia viwango vya upendo. Mungu. Nataka niwaambie, mimi nina watoto watatu. Wale watoto nyumbani pale, si mnajua panaweza kuwa pamechafuka labda. Halafu sisi tumeondoka hatujawaambia msafishe. Halafu turudi na mke wangu tukute pamelimwa, pamesafishwa, maji yamechotwa, kila kitu kimekaa sawa. Wamefanya kwa upendo wao. Hata kama ilikuwa sio siku ya soda, hata kama ilikuwa sio siku ya matunda, hela, maombi yatajibiwa. Penda Mungu, kupenda Mungu kuna msukuma Mungu afanye kitu kwako. Kuna msukuma Mungu kuliko maombi, kwa sababu Mungu anasubiri aone upendo ulionao. Unampenda kuliko duka lako, unampenda kuliko watoto wako, unampenda kuliko mume wako, unampenda kuliko nchi yako. Tena Bwana, nazungumza na watu ambao kama unanielewa, nasema juu ya upendo, sema amina. Ndio ukimpenda Mungu, anasema ukishanipenda omba lolote. Ukishasikia Mungu anasema omba lolote, hicho ni kiwango kingine, sio kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwenye upendo hapo unakuwa umeingia eneo la nne, ni upendo wa tamaa.
Wa mahaba, eros. Huo ni upendo ambao sasa na Mungu mnaingia chumbani, unaanza kuzaa mapenzi yake, unaanza kuachilia makusudi yake. Ndio ile unasikia kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Yaani hauimbi kuburudisha, unaimba nyimbo za mbinguni. Unamsikia mzee wa siku anakwambia nyimbo ni hii, unamsikia mzee wa siku anasema step ni hii. Na ndio maana waimbaji ukishaingia kwenye huo upendo, hata kwenye kusifu ile inaitwa Shamaa praise, yaani unakuwa umechanganyikiwa, hata step hauna. Ukiona bado mnacheza huku kuna step, hamjaingia mahali panatakiwa mfike. Mkifika huko kila mtu ana step yake, mwingine analia, mmeingia kwenye mahaba na Bwana. Kanisa lifike hapo ili kizaliwe cha Bwana. Mungu anakupima umpende. Huwezi kusema niko ndani ya Yesu, umezaa cha Yesu. Sema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile mti bila mimi hauzai. Wewe unatutangazia kila siku, nimekaa ndani ya Yesu. Tumechoka sisi, tuonyeshe ulivyozaa. Umekaa ndani ya Yesu hujazaa. Kila siku mimi mnavyoniona sina shaka niko ndani ya Yesu. Tunataka tuone ulichozaa. Haleluya. Alitumia nyakati ngumu kupima ule upendo, kuthibitisha kwamba Ibrahim, umenipenda. Na unajua wanaompenda Mungu wanafanya mambo zaidi ya kipaimara, zaidi ya vikao vya halmashauri. Mungu anakuambia lete gari ya mchungaji, unasema mbona halmashauri haijapitisha? Unasema labda kikao kijacho lete gari, labda ningepata wenzangu wawili. Lete gari ya mchungaji wewe. Halafu akihama, kwani akihama umesikia anaenda kuhudumia sungura, si wapi? Akihama anaenda na gari yake. Haleluya! Piga makofi mazuri kwa Bwana. Ukipenda Mungu, huo upendo utazaa vitu vya kimungu. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, Mungu ni halisi. Mungu anaongea, Mungu ni halisi, Mungu anafanya mambo, lakini bado hatujafika kwenye hicho kiwango, anatusubiria tufike. Na wakati mwingine anatushangaa, tunaomba tukiwa sebuleni, tunaomba tukiwa uani, anataka tuingie patakatifu, na hauingii kama haujampenda. Ukifika hapo yuko mwenyewe, atakugusa mwenyewe. Huko nje utaguswa na kina Chisongela, lakini ukiingia patakatifu patakatifu ni mkono wa Bwana una touch, huo ndio unagusa kansa inaondoka. Mikono ya kina Chisongela imekosa wakati mwingine, lakini mkono wa Bwana una majibu halisi, na Bwana anawapenda wale wampendao na wale wanaoshika amri zake. Atajidhihirisha, atajifunua kwenye magonjwa yao, atajifunua kwenye uchumi wao, atajifunua. Hajifunui kwa kila mtu, kwa wale wanaompenda, aliyowapima wanampenda. Walipita kwenye maji mengi wakampenda, walipita kwenye moto wakampenda, walipita kwenye tundu la simba wakampenda. Wewe umeondoka kwa mshahara mmoja tu, wamekunyima mshahara, umeacha Yesu. Tunawatafuta mashujaa wanaoweza kuthibitisha wanapenda Mungu Morogoro. Sema amina, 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 amina. Hata kwenye ndoa tu tunasemaga utampenda wakati wa raha, wakati wa magonjwa. Yule yule uliyempenda wakati wa raha, goma limeparalyze upande mmoja, haelewi. Hakuna ndoa, hakuna usiku wa raha, hakuna. Unaanza kupiga simu kwa baba yako, yaani baba, naomba japo ili mfikirie nyie watu wakubwa. Hamna watu wakubwa, kifo. Unajua mimi ni mwanadamu kabisa, nina mwili, kwani kabla hujaolewa ulikuwaje? Pende Mungu. Kanisa sema amina. Na wanaompendaga Mungu, wale wanaompenda Mungu kindakindaki ndio wanaobadilishaga Lisha kondoo wangu. Ndio huu upendo wa kimahaba. Viwango vya upendo hivi sio vya kawaida. Hivi si mnajua Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi vile? Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi huko duniani? Wangapi? 12. Wengi tu. Wengi tu. Alikuwa na wanafunzi 12. Umepata. Alikuwa na wanafunzi watatu. Umepata. Alikuwa na mwanafunzi mmoja. Umepata. Alikuwa na wanafunzi 70. Umepata. Alikuwa na wanafunzi 120. Pia umepata. Alikuwa na wanafunzi 500. Pia umepata. Alafu alikuwa na umati wa watu. Haleluya. Kilichokuwa kinawatofautisha ni viwango vya upendo. Amen. Amen. Alipofufuka hakwenda kwa umati wa watu, alijidhihirisha kwa wale wako 500. Alipotoka kwa hao akaenda kwa 70. Alipotoka kwa hao akaenda kwa 12. Alipotoka kwa hao, na hata alipoishi duniani, kuna wengine hawakuruhusiwa hata kwenda kula msosi pamoja naye isipokuwa wale 12 peke yake. Wengine waliwaambia wenyewe, nendeni kila mahali mlikotaka kwenda. Kwenye chakula huko wanaingia 12. Bwana asifiwe. Na wengine waliingia kwenye chakula tu sebuleni, chumbani waliingia watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Sema wewe twende huko chumbani, njooni huko. Nyinyi viwango vya upendo. Haleluya. Ndio unasikia watu wanaropoka, hakuropoka mwingine, ijapotokea kufa tutakufa wote. Upendo. Bwana asifiwe. Pamoja na wale watatu pia kulikuwa na mmoja huyu kindakindaki, huyu alilala kifuani mwake tu huyu. Huyu hata huyu leo unaambiwa jambo la siri haondoki pale. Viwango vya upendo sana. Njoo kidogo, una shida na sasa Yesu, nilikuwa nataka niongee jambo la siri kidogo. Huyu haondoki, sema wewe haondoki, ongea haraka. Morogoro hii Mungu anatafuta wanaompenda, anatafuta wamama wanaompenda, anatafuta kanisa la watu wanaompenda, wasifanye mambo jumla kama wengine, wawe na cha zaidi kwa sababu ya upendo walionao kwa Bwana. Hawalazimishwi, ni kwa sababu wanampenda Bwana. Kama humpendi Bwana pia huna sadaka ya Mungu. Kama haumpendi Bwana huna ibada ya Mungu. Wanaompenda Bwana hawakosi cha kufanya na Mungu wao. Sema amina, amina. Hata wewe jioni na usiku huu mpende Bwana, fungua moyo wako mpende Bwana, lakini atatumia nyakati ngumu kuthibitisha kwamba unampenda. Cheki sasa hivi umeacha maombi, eh? Mimi sasa hivi nimezeeka, umezeeka kuliko Hana. Kuliko Hana yule alikuwa anakaa mpaka Yesu aje. Sasa hivi umeacha maombi. Yaani sasa hivi tulikuwa tunaomba sana na mchungaji yule. Yule aliyekuja kama hataki maombi, nimeacha. Kumbe tulikuwa tunaomba kwa ajili ya mchungaji, sio Yesu. Wanaompenda Yesu wataona tu. Haleluya. Mimi nilikuwa najitoa sana wakati nikiwa mwenyekiti. Sasa hivi mwenyekiti mwingine na michango sitoi. Ngoja tuangalie kulikuwa mnatolea mwenyekiti. Yesu. Mimi nilipokuwa mzee wa kanisa nilikuwa najitoa sana. Sasa hivi sio mzee wa kanisa, ni wengine, acha watoe. Hata kama neema ya kutoa bado unayo. Ulikuwa unatolea cheo. Nazungumza na wanaompenda Mungu hapa. Sema amina, amina. Mungu anatumia nyakati ngumu kuthibitisha. Na wakati mwingine umezunguka na mambo mengi sana ukitarajia ufanyiwe tu labda Mungu. Mungu anataka ujue ni kwa sababu gani hayo mambo yameruhusiwa kwako. Kwa hiyo unaweza ukajipima katika hayo matano. Je, Mungu anakuandaa? Je, Mungu anakutambulisha? Je, Mungu anakuthibitisha kama unampenda? Je, Mungu anakutofautisha na wengine? Au ni kwa sababu nyingine gani inasababisha upitie kwenye hizo nyakati unazopitia? Kabla haujakemea, kabla haujavunja mapepo na laana za ukoo, muulize Mungu, Why? Alafu Mungu yupo, Mungu ni halisi. Na nawaambia leo, hakuna kitu kinachochosha kama kuomba nje ya point, kushambulia kusiko maadui. Mungu ameruhusu hilo jangwa ili kukuandaa wewe unakemea. Hata Yesu alienda jangwani. Mimi sina hakika, mchungaji atanisaidia hapa kama Yesu alifunga siku 40. Mimi sina hakika. Sasa msinikasirikie, nina uhuru wa kusema kidogo. Sina hakika kwa sababu Biblia inasema alipandishwa na Roho wapi? Ili kufanya nini? Kujaribiwa. Akafunga siku 40. Kisha mwisho akafanyaje? Kama mwisho aliona njaa, unataka kuniambia hizi siku nyingine alikuwa haoni njaa, si ndio? Kwa sasa alifunga nini kama alikuwa haoni njaa? Kuna tofauti gani na wewe ambaye huoni njaa ila hujafunga? Kwa hiyo alishiba kwa sababu hakuwa na njaa. Haleluya! Lakini huko huko jangwani anapimanisha umuhimu wa chakula, thamani ya chakula, na yeye alikuwa na chakula Yesu kila siku. Hata siku moja aliwakatalia, akasema, mimi silagi vya kwenu hivi, vilivyopikwa mbinguni ni mapenzi ya Baba yangu. Wanaompenda Mungu wanaweza kunenepa na mapenzi ya Mungu, hawanung'uniki wakifanya mapenzi ya Mungu. Hauwezi kusikia uzee wa kanisa mgumu sana, kwa sababu hicho kwao ni chakula. Hauwezi kusikia kuhubiri ni kugumu sana, kwa sababu hicho kwao ni chakula. Hauwezi kusikia uchungaji ni mgumu sana. Hayo ndiyo mapenzi ya Bwana, ni msosi kwao, wanatafuna, wanafurahia kula mapenzi ya Bwana. Wewe umeangukia kwenye ipi? Na mimi leo tunapokuja kuomba hapa mbele, mwambie Mungu, nipe ufahamu. Inawezekana nimekulaumu. Kama umemlaumu Mungu, tubu leo. Inawezekana hata kuna watu wamekutabiria, na bahati mbaya mimi sitabiriagi watu haraka haraka ikija. Hata uje hapa unataka kufariki saa hii, kama unataka unabii kwangu sahau. Haleluya! Inawezekana kuna watu wamekutabiria mwakani majira kama haya utapata hiki na haujapata. Tulia. Naomba kujua, nipe ufahamu, kwa nini umeruhusu haya? Kwa nini napita? Mungu ana message ya kusema na wewe. Simama kwa miguu yako. Naomba mnisaidie kutoa hii mimbari hapa, alafu niwekeni chombo cha sadaka. Tamani watu wangekuwa na wahi, tusitoke usiku sana. Jesus. Shika sadaka yako ya siku ya leo. Unapokuja kutoa sadaka yako usiondoke. Inua hiyo sadaka yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tumeangalia jambo moja tu, ni kwa sababu gani? Na wako watu wana maswali hapa, watoto wao hawajapata ajira, hawajaolewa, wana mambo kadha wa kadha. Leo Mungu tunataka turudi kwako, tuulize, kwa nini umeruhusu haya? Kwa nini? Kwa nini? Na saa hii tunapokuletea sadaka na kuingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu tukumbushe, sema nasi, ninaona unavyotuandaa kwa viwango vingine, tufike mahali unapopakusudia, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, pokea sadaka hiyo mikononi mwa watu wako, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote sema amen. Unapokuja kumtolea Bwana kwenye uwepo wa Mungu, huku unamwabudu Bwana, unaweza kubaki hapo mbele ili tuingie kwenye haya maombi. Tuna jambo moja tu leo tutashughulika nalo.
Sio tu watu wanapita kwenye nyakati ngumu, sio tu watu wanapita kwenye nyakati ngumu jumla, lakini nasikia kukuleta katika makundi. Wako watu ambao wanapita kwenye nyakati ngumu eneo la afya, ni kipindi kwao, kwao ni kipindi. Wakati mwingine hawajui hata nini kinawasumbua. Fedha wanazo, hospitalini wana uwezo wa kwenda, lakini ni magonjwa. Nikitoka hapa ninaenda hapa. Inawezekana hata huna nguvu leo ya kuuliza Mungu. Inawezekana unaona kama ni kitu kipya kwako, lakini Mungu ananiambia anawachomoa kwenye huo mkondo wa kanza. Anataka nijue ni kwa nini, anataka ujue ni kwa nini, anataka upate utulivu ndani yako, umwambie Mungu ni kwa nini, sababu gani, ili Mungu aseme na wewe. Kesho nitakuonyesha sababu nyingine tano ambazo hizi ziko leo, nimeuzungumzia upande mmoja tu, nitakuonyesha kwanza. Hayo mambo mawili tutashughulika nayo leo kwa hakika kabisa, kwa hakika kabisa. Ni kipindi unapita nacho, ni kipindi unapita nacho. Lakini kumbuka, aina ya maombi tunayoyaomba, hatukemei ugonjwa wako, hatukemei umaskini wako, tunaenda kwa why, tumuulize why, kwa nini? Na kuna watu mtashangaa sana mambo ambayo Mungu atawasemesha leo, hata kama ni kwa njia ya ndoto, hakikisha umeandika, kwa sababu kuna wengine Mungu atasema na nyie leo na atasema na nyie na pengine hamtaelewa. Hakikisha umeandika kila anachosema na wewe, hata kama huelewi, lakini mwambie Mungu nakiombee. Tunachotafuta Mungu aseme na wewe. Wengine atawaambia tubu, wengine atawaambia tengeneza hapa, wengine atawaambia umeacha huduma yangu, wengine atawaambia uliacha hiki, uliacha hiki. Utashangaa sana, utashangaa sana. Inua mikono yako juu. Naomba vyombo vitulie tu. Inua mikono yako juu. Tafakari. Maombi haya hayahitaji uende haraka. Ruhusu mawazo yako yaingie moyoni. Tafakari. Ninaomba Jason uje hapa tusaidiane, mpeni maiki nyingine. Tafakari. Tafakari kwamba Mungu anakuandaa kwenye kitu gani mpaka amesema na wewe kwenye hizo nyakati ngumu. Tafakari, kuna kitu gani umwelewi Mungu anakuandaa kwenye familia yenu, anakuandaa. Wengine ninaona ni ndugu mmewafukuza na waliletwa wapite mkononi mwako ili wasome. Wengine walipita mkononi mwako ili wapate ajira, ulikuwa daraja ukawakataa. Wengine ninaona ni Mungu aliwaita mtumikie, mkakataa, mmeingia kwenye ugomvi na Mungu. Wengine ninaona kwenye uchumi ni uaminifu, mlikosa uaminifu hata kwa mali za wengine, mlikosa uaminifu hata kumtolea Mungu fungu la kumi, mlikosa uaminifu hata wa ibada, mliabudu mali zenu badala ya Mungu.
Yesu
Kwa toba, mimi ni mwanadamu, sielewi, nimelaumu, nimenung'unika, nimelia, nimeona mateso.
watu, mimi ni mwana sielewi, nimelaumu, nimenung'unika, nimelia, nimeona mateso,
Sikuja kwako nikuulize, nilijibu kwa haraka yangu.
sikuja kwako nilijibu kwa haraka yangu,
Niliona mambo hayawezekani, niliona siwezi kupona, nilitangaza hili shida yangu.
niliona mambo hayawezekani, niliona siwezi kupona, nilitangaza hii shida.
Leo nimekuja kwako, sio tu nipone, lakini nijue ni kwa nini.
Leo nimekuja nijue ni kwa wewe Yesu
Wewe Yesu ulisema, uliwaambia Waisraeli kwa nini watapigwa
uliwaambia Waisraeli
Inawezekana sio mambo uliyoyazoea, ndiyo najua, lakini ungejua ungetumia hii nafasi vizuri. Ripakoshanda ramaseke rikashandorobosiki. Inawezekana umezoea pokea gari, lakini uelewi unapokea kwa sababu gani. Kuna siri kubwa sana ulimwengu wa roho kwa kila kitu Mungu anachoruhusu kwako. Kuna siri kubwa sana. Mungu hakupi afya tu kwa sababu ya afya, anakupa afya kwa sababu kuna jambo linatakiwa kufanyika na hiyo afya. Mungu hakupi tu kila anachokupa kwa sababu anakupa, anakupa kwa sababu kuna jambo la kwake lifanyike. Anakupa elimu, sio anakupa tu, anakupa kwa sababu kuna jambo la kwake lifanyike. Nataka nikwambie, haya maombi ni very strong. Mungu anataka uanze kujifunza hii, uanze, kuna level anataka kukupeleka, ujifunze kukaa na yeye, ujifunze kujua huu ni mwiba au huu ni ugonjwa wa kupona, ujifunze kujua kwa muda gani natembea hapa, ujifunze kujua inawezekana ni miaka 70 au 400, ili umtukuze Bwana pamoja na hali ulionayo. Wengine mtasikia mambo ambayo hamkutarajia, wengine mnamsikia Mungu anasema na nyie sahihi. Mungu akaseme na moyo wako, Mungu akaseme na moyo wako. Mwambie Yesu, niko tayari kusikia jioni ya leo. Mwambie Yesu, niko tayari kukufuata jioni ya leo. Nina maumivu sawa, lakini nataka nikusikie. Nina uvimbe sawa, lakini nataka nikusikie. Mimi sikuumba tumbo, mimi sikuumba damu, nina kile nilicho nacho, lakini Bwana nataka nisikie, nataka nisikie, nataka nisikie, nataka nisikie, nataka nisikie, nataka nisikie. Mwambie Bwana, nina masikio ya kusikia jioni ya leo. Una masikio ya kusikia jioni ya leo. Una masikio ya kupata information za mbinguni.
Tunahitaji tusikie Bwana, ukamwambia Samueli, sikia kwa maelekezo yangu.
Mungu afungue hayo masikio yako. Ramaseke
Wako watoto wako kuna mahali wanapita, wanahitaji walisikie neno lako Bwana, na hatuna pengine pa kusikia,
ripakoshanda. Sikia tu kile Mungu anasema na wewe. Rabakosike rimandorobosike rabakosanda.
hatuna pengine pa kwenda, ni kwenye madhabahu yako.
Mungu alikuita kwa miaka mingi sana, amesema na wewe mambo mengi sana.
Ee Yesu, tunakuhitaji wewe Bwana. Yesu, angalia machozi yako.
Rikasike ripakosanda ripokosike.
Yatosha mzigo uliotembea nao.
Mungu akaseme na wewe tena.
Wanahitaji kusikia, wanahitaji Yesu, tunahitaji kusikia kwenye hii madhabahu yako, tunahitaji kusikia kwenye hii
Mungu akaachilie hiyo rehema, akaachilie hiyo rehema, akaachilie hiyo rehema, akaachilie hiyo rehema, akaseme na moyo wako tena,
Ndio Bwana.
Unaelewa kwa nini wanapita?
Yes Lord.
Ni wewe Yesu, na wengine wamechoka.
Yes Lord. Ndio Bwana.
Usipowapa maelekezo wengine Yesu, hata shauku ya kuomba imeondoka, maana hawaelewi.
Yes Lord. Ripakosha. Ropokoseke.
Yesu hawaelewi, hawaelewi kwa nini wanapita, hawaelewi, wanakuhitaji wewe Yesu.
Rapakosha. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Hatuna pengine pa kuuliza,
Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mimina tu moyo wako.
hatuna pengine pa kuuliza Yesu,
Inawezekana haya maombi hukuwahi kuomba. Inawezekana hukuwahi kuomba. Hili neno linafungua mlango mwingine.
hatuna pengine pa kwenda,
Utamwona Mungu akiwa kwako.
hatuna pengine pa kwenda.
Utamwona Mungu akiwa Mungu wako. Hata zile roho zilizokutesa zinakuachia.
Oh, Yesu, hatuna mwingine wa kusema naye.
Utamwona Mungu akiwa Mungu wako. Utaona msaada wa Mungu sio watu.
Tulipojaribu kwenda kwa wanadamu hawakutuelewa, tulipojaribu kwenda hawakutuelewa.
Utaona msaada wa Mungu juu yako. Utaona msaada wa Mungu juu yako. Ripakoseke.
Yesu, hatueleweki.
Utaona msaada wa Mungu. Utamwona Mungu akifanya maisha yako kuwa upya.
Yesu, tulipojaribu kwenda hata kwa wachungaji hawakutuelewa.
Utamwona Mungu akifanya maisha yako kuwa upya. Hiyo mateso sio ya kwako. Yesu anakuvusha hapo.
Leo Baba, leo
Kuna sauti ya Mungu inasikika kwenye masikioni mwako, masikioni mwako. The first time Mungu anaongea na wewe.
watoto wako wanahitaji majibu, wanahitaji majibu, wanahitaji majibu, wanahitaji majibu, wanahitaji majibu.
The first time Mungu anakuambia ripakoseke.
Walipojaribu kujieleza kwa wanadamu wenzao hawakuelewa, hawakuelewa Yesu, hawakuelewa. Walipojaribu kueleza uchungu walionao hawakueleweka. Yesu, wape majibu leo.
Jesus, Jesus.
Ni wewe unayeweza kutoa majibu,
Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu.
ni wewe Yesu, ni wewe,
Inua tu mikono yako juu.
ni wewe Yesu, ni wewe,
Juu.
ni wewe unaelewa hali wanazopitia.
Naomba unisikilize, ndio kitu nikwambie, sikiliza tu, sikiliza tu. Inua mikono yako.
Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe.
Haya maombi, haya maombi, haya maombi, haya maombi, haya maombi unayoyaomba haya hayakufanyi tu upone, hayakufanyi tu upate baraka, lakini yanakupa sababu,
Yesu, moyo umechoka, amechoka Baba.
yanakupa sababu, yanakupa sababu.
Oh, usipoingilia kati
Na mimi ninaona uponyaji, ninaona Mungu akikuinua, kwa sababu atasema na wewe, atasema na wewe.
haendi. Yesu haendi, haendi Baba.
Na ninaiona Jumatano tuna maombi maalum kabisa hapa kwa ajili ya uchumi.
Naona Baba amekata tamaa kabisa.
Jumatano
Nahitaji neema yako
uchumi,
Yesu, ingilia,
lakini sitaombea kila mtu, nitaombea wale ambao wamesikia Mungu akisema na wao, wako tayari kusikia kile Mungu anawaambia, kwa sababu kuna watu wengine mnadhani mmerogwa, hamkurogwa.
ingilia kati Baba, ingilia kati.
Mungu amesema na nyinyi hamkuelewa. Mungu amewasemesha mengi, hamkusikia, hamkuelewa. Umuhimu sio kuijenga tena Yerusalemu, umuhimu ni kujua ilibomokaje, tafuta sababu gani. Na alipojua sababu alijenga kwa siku 52 peke yake. Kutumia muda mwingi kujenga usichojua kilibomokaje ni hasara kubwa sana. Inua mikono yako juu. Natamani urudi nyumbani akili yako ina matunda. Toka na hiki, ni sababu gani? Umeomba maombi mengi sana. Nenda mbele za Bwana kama mtoto, mwambie Mungu, napita hapa, mimi ni mtoto wako, nataka kujua nifanye nini, ni kwa nini. Mungu, ninakushukuru kwa sababu najua haukuwahi fanya jambo duniani, kuruhusu jambo duniani bila sababu. Walioyaona majibu ya Ayubu bila kujua sababu walisema mambo mengi sana. Wanaoona shida ya huyu mtu bila kujua sababu wamemtaabisha kwa mambo mengi sana, wamemtabiria vingi, wamemtesa kwa vingi. Na hawa watu wamekutana na kina Elifaz, wamekutana na marafiki wataabisha waliowatesa kwa mengi. Lakini wewe ulijua kwa nini Ayubu anapoteza kila kitu. Lakini pia Ayubu alijua. Wajulishe watu hao, haijalishi wanapita pagumu, palipowavuruga Kwa ajili yao. Usingenipa ujumbe huu kama hawapo. Wapo, wapo. Wengine wamechanganyikiwa kabisa, wengine wametabiriwa mabaya kabisa, wengine wamewasikia ndugu zao wataabishaji wakiwaambia huu ugonjwa umemuua fulani hutapona. Wana kelele za watu sana, lakini Mungu, wewe una jambo la kusema na wao, unalo na kuamini na kujua. Kaseme nao usiku huu, majira haya wanapotoa miguu yao hapa, siku hizi 8, tukiwa siku ya pili leo, kaseme nao, kaseme nao. Kwa nini wana breakdown ya uchumi? Kwa nini kuna shida kwenye marriage? Kwa nini kuna shida kwenye matumbo yao ya uzazi? Kwa nini kuna shida? Kwa nini? Why? Asante Yesu, kwa sababu wewe ni halisi na unasema hata sasa. Sifa na utukufu tunarudisha kwako katika jina la Yesu Kristo, na watu watasema amen.